Sana makao makuu ya nchi Dodoma. Karibu sana na mandhari ya Dodoma ikiwa inaonekana namna hiyo, imenawirishwa na majengo marefu yenye kupendeza kweli kweli. Lakini yote kwa yote ni kukaribisha tu katika mtanange ama matangazo ya moja kwa moja mubashara kutoka Dodoma, ligi kuu ya NBC Premier League, Tabora United dhidi ya wananchi Yanga Sports Club. Waamuzi katika mchezo wa leo ambao wamepewa dhamana kubwa sana ya kusimamia sheria 17 za kabumbu, Yanga wakiwa hawapo na wakiwa wametengeneza formation ya namna ile kwa jinsi ambavyo wanakwenda kuanza chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Goran Kopunovic, kocha wa Tabora United, mzaliwa wa Yugoslavia, yuko hapo, anajiamini sana na anafundisha boli. Miguel Gamondi akiwa kama kawaida yake huwa anatulia na kutazama taswira, wakati Ali Mnyupe kutoka Morogoro filimbi yake anataka kuanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo huu, naam, akianzisha safari nzima ya NBC Premier League, mchezo nambari 110, Tabora United dhidi ya wananchi Yanga. John Nobo zamu yake ya kuzungumza na defenders wake wasimame wapi. Nyuma mpira Kibwana Shomari Stefan na ukuta wachezaji wawili Banza Kalumba na Said Bati. Stefan, mpira wa adhabu, Stefan anasali, Stefan anashukuru kwa Muumba. Stefan anaombea wana Yanga. Stefan kama mpira wa adhabu ambao ulikwenda kwa John Nobo. John Nobo alisogea hatua kadhaa, lakini wapi, mpira ulikwenda katika net na kuwatanguliza wananchi bao la kwanza katika mchezo wa leo. Mali anayo sasa, Atona Basi anajaribu kuondoka nayo, Kibabage anaosha kule, ndio kuosha. Lorihoshi Eric. Dakika 90 za mchezo nambari 110 zinamalizika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Yanga bao la Stefan Azizi inawazimisha kabisa Tabora United.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya ligi bora.